Mimi nimeandaa vifaa vya milioni 2 vya sayansi. Yeye akaniambia umenena vema, mimi nakuongezea 500,000. Kwa Mheshimiwa mkuu wa shule, kwa kutumia wataalamu wako wa sayansi, basi utaona namna yoyote, mkae muangalie ni vifaa gani ambavyo mnapungukiwa zaidi, tuone namna gani tunavileta. Lakini mwanze na mita bridge, kwa sababu hawa wametaja mita bridge. Kwa mnapoangalia vifaa vyenu mwanze na walivyotaja wanafunzi. Nimeona wameandika kwenye risala yao kwa maandishi makubwa mita bridge. Nimetaja zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni hiyo ya maabara, vifaa vya maabara. Zawadi ya pili ni hawa jamaa kuwasomesha wale ambao watapata daraja la kwanza. Na nadhani mkuu wa shule, utakapotoka matokeo tuwasiliane. Linalofuata ni hili kuhusu maabara. Mheshimiwa Diwani, wewe ni mwana CCM na kazi yetu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi kuna sekondari kila kata za olevu, lakini kuna high school kila tarafa. Na unaposema sekondari lazima iwe imekamilika. Basi unapotuwakilisha wananchi wa Matamba na mgeni rasmi, basi jifunzeni kule Ilumaki walifanyaje wakapata maabara zile mpya. Jifunzeni kule Mashariki, kule Ipepo sekondari walifanyaje wakapata maabara mpya. Jifunzeni kama kuna shule yoyote magharibi ambayo ina maabara zile tatu, walifanyaje wakapata maabara mpya. Lakini Mheshimiwa Diwani, nikupongeze na Mheshimiwa mtendaji wako, wanafunzi wametaja habari ya uchakavu wa madarasa. Mmetimiza wajibu wenu kupitia ma MC yao. Hawa ma MC ikiwapendeza mwatume na shule nyingine. Sera ya serikali baada ya kuona njia ya kwanza baada ya kupata uhuru tuliotegemea kwenda nayo inatuchelewesha, ikaamua njia hii ndo tutoke nayo kwa sasa hivi. Ile njia ya kwanza ilikuwa tusome kwa uwakilishi. Tusome kwa uwakilishi. Katika ni kuhakikisha hao jamaa wakai kwenye vumbi. Kazi ya serikali ni kuhakikisha inaleta vitabu, inaleta walimu. Haya lazima tuambizane ukweli, na Mheshimiwa Diwani wewe unaambiwa ukweli ili tuelewane. Nadhani wananchi hawa wameelewa, na kupitia njia hii ndio tunaweza tukaitumikia taifa hili kwa usawa.